Sana Josh Onsare kwa taarifa hiyo. Na kamati ya nidhamu ya chama cha Jubilee itatoa uamuzi wake katika kesi inayomkabili seneta maalum Isaac Mwaura baada ya wiki 2. Mwaura alifika mbele ya kamati hiyo hii leo kujibu mashtaka ya kupigia debe sera za chama cha UDA kinachohusishwa na naibu wa rais William Ruto. Musa Sala alihudhuria kikao hicho na hii hapa taarifa yake.
Zilikuwa nderemo zilizomkaribisha seneta maalum Isaac Mwaura katika makao makuu ya chama cha Jubilee mapema leo kujibu madai dhidi yake alipofika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama hicho. Mwaura akikabiliwa na madai ya kukidhalilisha chama chake na kuendeleza sera za chama kingine. Katika madai hayo yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa Jubilee Nelson Dzuya, inadaiwa Mwaura alivaa kofia iliyokuwa na maandishi ya chama cha UDA baada ya mbunge wa Msambweni Faisal Bader kushinda uchaguzi mdogo katika eneo hilo. Mwaura akipinga madai yote dhidi yake huku akiweka wazi kukosa imani na kamati hiyo.
By the way, Mr. Chairman, let us not pretend here. You already seem to have a predetermined decision. Because David Murathe, and I will be asking, by the way, counsel, that I also provide my evidence here after the witness has spoken. We have also our evidence. David Murathe, your vice chair of this party, has actually said that I am going to be expelled.
Aidha, akimwakilisha Mwaura kama shahidi mbele ya kamati hiyo, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ameitaka kamati hiyo kuhakikisha katiba ya chama hicho inafuatwa ili kupunguza visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanachama.
Ensure that the issues we are raising about contravention by the party, by party officials of this document are addressed. Ensure that the party leader promotes harmony, promotes democracy within the party, so that we also promote democracy in the country. If those things are done, we will have a beautiful political party.
Kamati hiyo itatoa uamuzi wake baada ya siku 14 zijazo. Musa Salah, TV47.